Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Zungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo itaresume kesho kwa mwanzo wa raundi ya 12 kwa mchezo utakaoanza saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Azam kule Chamazi, mchezo utakaozikutanisha timu za Azam FC pamoja na Stand United kutokea kule Shinyanga. Kwa siku ya Jumamosi tunatarajia kuwa na michezo mitatu, lakini kama tulivyotangaza awali kwamba tutakuwa na michezo mingine ambayo itafanyika saa 8 kamili mchana. Kwa siku ya Jumamosi mchezo wa saa 8 kamili utakuwa ni kati ya Lipuli na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Samora pale Iringa, lakini baadaye saa 10 kutakuwa na mchezo kati ya Mtibwa na Majimaji kule Manungu Tuliani. Kadhalika muda huo Ndanda itakuwa wenyeji wa Simba Sports Club kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Jumapili tunatarajia kuwa na michezo vile vile miwili, lakini mmoja ukianza saa 8 mchana. Huo mchezo utakaotangulia utakuwa ni kati ya Njombe Mji na Singida United, na baadaye saa 10 Mbao itawakaribisha mabingwa watetezi Young Africans. Tarehe 1 Jumatatu Mbeya City itacheza na Kagera Sugar, halikadhalika Mwadui na Ruvu Shooting, michezo ambayo yote itaanza saa 10 kamili jioni, na kituo husika kinachoonyesha michezo hii kina channel nyingi, kwa hiyo itakuwa ni uamuzi wa mtazamaji kuweza kutumia au kutazama mchezo upi. Mara baada ya mzunguko huo kutakuwa na mapumziko ya wiki mbili kwa baadhi ya timu za Tanzania Bara zitakwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa nazidi kukumbusha ndugu zangu wanahabari kuhusiana na masuala ya accreditation za World Cup. Nashauri sana na tunawaomba sana tuzidi kushirikiana kwa mawasiliano ili nanyi muwe sehemu ya Watanzania ambao mtakwenda kutazama fainali zile zitakazofanyika Russia. Lakini nisiishie hapo tu kwamba kwenye tiketi zile 290 tulizozitangaza, zile tiketi 10 za fainali zimeshakwisha chukuliwa zote. Kuna tiketi chache sana kwenye ufunguzi. Kuna tiketi zinaendelea kununuliwa katika group stages ambazo kwenye ufunguzi zipo 10 lakini zimeshaanza kununuliwa, kwa ziko chache sana. Kwenye group stages ziko 250, nazo kwa kasi yake tunayokwenda nayo mpaka Januari 15 tunaamini kwamba zitakwisha, kwa sababu watu wanaangalia labda mechi ya England, wanaangalia mechi ya Ureno kama Ronaldo na kadhalika, ndivyo yamekuwa mapendekezo yao. Kwa hiyo tungeshauri sana na kusisitiza watu kwamba kuwahi kununua mapema badala ya kusubiri dakika za mwisho na kukutana na unaweza fika tarehe 5 6 zimeshakwisha. Sasa isije kuonekana tujawatendea haki baadhi ya wanafamilia mpira miguu. Kwenye nusu finali tulisema kuna tiketi 20, yani 10 kwenye nusu finali moja na 10 nusu finali nyingine. Hizo nazo zimeendelea kununuliwa kwa kasi na tunatoa wito kwamba watu waendelee kuzinunua. Hapa chini kuna kozi inaendelea. Ni kozi ya ukocha hatua ya awali, preliminary. Ni kozi inayohusisha walimu wa shule za msingi na sekondari mkoa wa Dar es Salaam. Na kozi hii tumefanya kwa ushirikiano kati ya TFF pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa Dar es Salaam inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda. Wao kwa umuhimu wa michezo na kwa kutaka Dar es Salaam ing'are zaidi kimichezo, wameona ile kozi ya grassroots ambayo inatolewa na FIFA ni sehemu moja wapo ya mafanikio. Lakini jambo jingine ni kwamba na wenyewe wanaenda mbali zaidi kuweza kutafuta makocha wa madaraja ya juu kuanzia hiyo kozi ya awali.